Niwaombe nizungumzie kidogo kwenye eneo la leadership. Nilichojifunza wakati natembea kwenu, baadhi yenu hamjiamini, baadhi yenu. Naomba ukishachaguliwa kuwa RMO usimuogope mtu, wewe piga tu, umenielewa eh? Alafu tuna hii tabia ya Wabantu ya kusema kunguru mjanja ukimbiza bwawa lake. Mnaelewa hiyo methali mbaya sana ya Kihuni, umenielewa eh? Kunguru mbaya mjanja ukimbiza. Kwa hiyo utakuta lijamaa linakwepa mishale, yani muda wote wewe umekuwa kiongozi, kazi ya kukwepa mshale sio ya kwako, unapigwa mishale mpaka wachoke wenyewe wakuache, umenielewa? Kwa hiyo unakwenda unakutana na RMO, RMO amestrand, hana, anaogopa kufanya maamuzi ili asionekane mbaya. Ninaomba moja kitu ya uongozi ni kudhubutu kutekeleza. Tekelezeni, msiogope. Tekelezeni, msiogope. Naomba mainchaji, tekelezeni, msiogope. Ma-DMO, nendeni kwenye vituo, fanyeni maamuzi, msiogope. Grace alikuwa ananihadisia hapa, aliwahi yeye kuondoka akapelekea watu, akampelekea rasi watu 450, anataka watoke kwenye mkoa wake. Akasema hawa 50 kwanza warudishwe TAMISEMI, watajua wenyewe watawapeleka wapi. Alafu hawa 400 peleka kule, watoke kama yuko mkoani, yuko wilayani, peleka kwenye kituo cha afya, watanyooka. Na walinyooka na mkoa ulinyooka. Kwani Grace alikufa? Eti Grace si uko hai mpaka sasa? Si uko hai mpaka sasa? Tuko pamoja eh? Wangapi wananiambia tutaenda kudhubutu kufanya maamuzi? Maraimu wako wapi? Na mbona naona hii hapo inaogopeka. Wangapi watadhubutu kufanya maamuzi? Kazubutuni kufanya maamuzi. Ukienda kule watakuambia tulishaandika barua, sijui tulishafanya nini, tunataka tufanye maamuzi. Nendeni mkafanye maamuzi kwenye eneo lenu. Lakini mimi nikija kwenye kituo chenu, anajua DMO wa Meru. DMO wa Meru oye. Umenielewa? Anajua DMO wa Meru, ka rafiki yangu. Nikija kwenye kituo chako ni lazima unapoenda kufanya supervision udai mapato na matumizi. Nimekwenda hospitali moja nisitaje leo, ni hospitali mpya. Wamepata kwa miezi miwili milioni 138. Lakini nikawaambia okay, mmepata milioni 138, print document ya matumizi yenu. Alafu nikakuta kwenye matumizi yao milioni 30 imetumika kwa mafuta kwa miezi miwili na yameisha. Milioni ngapi? 30 imetumika kwa mafuta na yameisha. Ehe, nikakuta wametumia mikate milioni 12, mikate, sema mikate. Sema mikate. Mikate milioni 12. Mikate milioni 10. Nimesema ndugu zangu leo nisitoe hotuba, niongee na nyie ili ile zile moduli tu. Mikate milioni 12, mafuta kwa miezi miwili, alafu ana magari haya. Alafu magari yenyewe yanapeleka rifero yake ni kilomita 70 kutoka aliko. Rifero yake ni kilomita 70 kutoka aliko. Lakini kwa miezi miwili ametumia magari mawili mafuta ya milioni 30. Nikamwambia si mafuta si yatakuwepo, twende akaniambia ndio. Nikamwambia basi twende tukaangalie. Akaniambia mkuu yameisha, alikuwa amebaki lita 10 tu. Naeleweka vizuri? RMO, unaelewa vitu vya wewe kwenda kufuatilia. Yaani ukishagusa kwenye hela, hayo mambo mengine yanakuaga marahisi. Ndiko mnakokoseaga. Mnaenda kuangalia vingine vingine. Wewe ukienda gusa kwenye hela. Muulize, mwambie yeye mapato yako, na asikuletee mapato ameandika yeye, akuletee benki statement. Gusa mapato, ukigusa mapato kwenye eneo la mapato na matumizi, unaweza kurekebisha mambo mengi na mambo yakaenda. Tuko pamoja jamani eh? Naeleweka vizuri? Kwa hiyo nawaambia nendeni mkaguse kwenye eneo la mapato na angalieni dawa. Lakini tunakuta mwingine tukaenda hospitalini kwake tukamwambia ehe, leta mapato, akaprint print nzuri, lakini tukamwambia tukachukua item moja, akasema amenunua dawa za milioni 6,800,000. Sio dawa, nafikiri vifaa vya dento. Nikawauliza mkuu wa idara hiyo kifaa, umepokea vifaa vya milioni 6,800,000? Akasema sijawahi kuona vifaa vya milioni 6,800,000. Unanielewa lakini eh? Yaani jamaa akaniambia yeye amenunua vifaa vya milioni 6,800,000, lakini mtu wake wa dento, head of department hiyo anasema hapana, na hela imeshatumika. Mfamasia akanyanyuka kule akaja akaniambia hapana mheshimiwa, tumeandika tu hivyo ni vifaa vya dento, lakini tuliandika hivyo ili tutoe hela ili tukalipe mshitiri ambaye alikuwa anatudai. Kwa hiyo tumeshamlipa huyo mshitiri.
Naelewa vitu vya kusimamia ili vikae vizuri. Tuko pamoja jamani eh? Vitu hivyo tukiweza kushika eneo la fedha, tukiweza kushika eneo la fedha, hasa kwa kuanza na bima na mapato ya ndani, bila kusahau kwamba kina mama na watoto chini ya miaka 5 ni bure. Sawa jamani eh? Hiyo mtusaidie namna hiyo. Mkiweza kufanya hivyo tutakuwa tumemaliza, hatutakaa tunalalamika. Sawa jamani? Najua hilo sio story tamu, sio story tamu, lakini niwaombe sisi wengine tutakapokuwa tunakuja, nategemea Raimo tukienda, waziri mkuu anakuja kwa mfano kwenye mkoa wako, anaenda mpaka duka la dawa, alafu anaona kuna mtu ameiba kwenye duka la dawa, kuna mtu anaficha dawa kwenye duka la dawa, alafu waziri mkuu anadili na huyo mtu. Unajua message inayokuja kwamba Mollel hajafanya kazi yake vizuri, TAMISEMI hajafanya, RMO hajafanya, yani tumehurumiwa tu, tumehurumiwa. Tunataka akija kiongozi mkuu asikute matatizo madogo madogo ambao sisi tunaweza tukayatatua. Tunaweza tu, lakini akikukuta usifike. Kuna RMO mmoja ambayo tunaenda kwenye hospitali yake ya wilaya, yani tunakuta matatizo yeye anashangaa na sisi, yani sisi tuliotoka Dodoma na yeye tunashangaa pamoja. Sijui kama unanielewa eh? Hiyo nakosea, nisemeni tumekuelewa. Yaani mimi na RMO tunashangaa kwenye hospitali yake ya wilaya, yeye anaona tatizo anasema kia mama wa jamaa. Unajua mimi nawaambiaga wasikia hawa, akia Mungu alai mkuu, yani hawa jamaa siwaelewi. Huyu DMO huyu hata mimi siwaelewi huyu in charge wa hiyo hospitali, naye DMO anamshangaa in charge. Naeleweka vizuri eh? Hatukutegemei we DMO tuende kwenye hospitali yako umshangae in charge. Tunataka tukute useme huyu in charge nishaona hili tatizo, nimeshachukua hatua hiki na barua zangu za kuchukua hatua ni hizi hapa. Kama mmoja alikuwa smart, nikaenda mahali pake akaniambia, kiongozi, kwanza mimi nimeshafika mbali, huyu nimemchukulia hatua hii, nimeona hii, nimeandika hii hapa, mimi mamlaka yangu ya kuniruhusu, kwa hiyo hii barua hapa kopi nimeshaituma huko, imeenda, tunangojea majibu. Na mimi nikaanza kupiga huku juu kuambia mleteeni majibu yake kwa kitu alicho. Mmenielewa vizuri kwenye swala la leadership eh? Na waombeni, yani mimi nazungumzia field. Tunapoenda field tunakutana na watu wanaoshangaa na wao, yani sisi tumewakuta wametupokea, alafu na wao wanashangaa tatizo pamoja na sisi. Sasa inakuwa na kuangalia tu alafu sikuelewi. Haya, tumemaliza hilo. Kwenye referral ndugu zangu, tukianzisha bima ya afya kwenye referral kwenye hospitali zetu za kanda na zingine, naombeni mfanye ushirikiano mzuri, msirudishe. Kuna sehemu Dar es Salaam tumekwenda tumemkuta mama amekuwa rufadi, ilikuwa ni Mwananyamala au sijui ni wapi, alipofika emergency akarudishwa. Kuna mahali akarudishwa, lakini baadaye ilitokea kasoro. Mimi nachowaomba, najua kuna taratibu za rufaa, naombeni ikitokea mtu ameletwa, okoa kwanza maisha, alafu dokumenti tumtafute huyu anayekosea referral system. Lakini cha kwanza interest yetu ni kuokoa maisha. Naombeni tutafute jinsi ya kushirikiana, asitokee mtu amevunja, tusije tukaleta yale mambo ambayo mgonjwa alikuwa akipigwa huko au akipata ajali, akifika hospitalini anaambiwa nenda kwanza katafute PF3. Nayo.